Aulize, ambacho kina shout ni mabadiliko yanayotokea nje ya mtu. Hauhitaji kujitangaza kwamba mimi nimebadilika, watu wataona umefanya nini. Hauhitaji kuambia watu niangalieni jamani nilivyobadilika, hamnioni. Watu wenyewe watasema kweli amebadilika. Na hapa tunazungumza juu ya uhusiano kati ya toba na mabadiliko, na nilikuwa najaribu kukupa hizo tafsiri. Sasa tutasoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 4, tutasoma hapo. Alafu mwishoni pale tutakuwa na maombi na tutaomba sana juu ya nguvu ya Mungu ya kutusaidia kwenda kwenye mabadiliko. Amen. Sura ya 4 mstari wa 17 unasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Mmeona na nyie pia? Mloli umeona? Umeona? Umepaona? Haya, unaweza kusoma? Unaweza kusoma huo mstari? Hebu usome. Simama tu usome.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, "Tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia."
Amen. Kaa. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Mahubiri gani? Tubuni. Neno tubuni linatokana na neno toba. Tubuni linatokana na toba. Toba, kufanya toba. Kwa nini watubu? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa sikiliza nikwambie, kuna ndani ya toba iliyobeba mabadiliko ya mtu. Toba ambayo ina mahusiano na kubadilika kwa mtu. Kumbuka tulikotoka. Tunazungumzia toba hii ambayo tumefanya kwa Yesu inayotuletea mabadiliko ndani yetu. Hii toba ambayo imebeba mabadiliko ndani yake kuna mambo makuu mawili ambayo leo nataka uyafahamu. Jambo la kwanza, toba, ule mwito wa toba, ile hali inayotokea ndani ya mtu, ile toba inamwandaa mtu kwa ajili ya kupokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yake. Toba ni maandalizi, ni maandalizi, ni maandalizi. Maandalizi gani yanayomwandaa mtu, mimi, wewe, kupokea ufalme? Ufalme, ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Wapi? Kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu anapoanza kuzungumza na wanadamu walioasi, hasemi mambo mengi, anasema tubuni, tubuni. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Unakuja kwa nani? Unakuja kwa watu ambao wamefanyaje? Wametubu. Unakuja kwa nani? Unakuja kwa watu wenye toba. Huo ufalme wa Mungu unawatafuta watu wenye toba. Kamati, najua tuna kikao, lakini tunakaa na wenzetu kwanza waongofu wapya, tukimaliza tutaendelea na kikao. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu huu, jambo la kwanza ambalo linabebwa na toba yenye mabadiliko, inamwandaa yule anayetubu, inamwandaa kufanyaje? Kupokea ufalme wa Mungu. Hebu fikiria kitu kimoja, kwamba hivi hivi wewe ulivyo, lile tendo lako la kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, lile linakuandaa wewe kupokea ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unakuja ukae ndani yako. Sasa hapa unisikilize, kwa sababu nitatumia maneno pengine haujayazoea, lakini namuomba Mungu yawe mepesi kwako ili unielewe. Mwanadamu yeyote akiwemo mimi na wewe, mwanadamu huyu kibibilia na alivyoumbwa, ameumbwa awe kambi, Au kwa lugha nyingine awe koloni. Kibibilia mwanadamu ni nyumba, ni hekalu. Yaani wewe hapo ulivyo mwanadamu ni makao. Na kama wewe ni makao, ndani yako unaweza kuruhusu akae Mungu kwa maana ya ufalme wa Mungu, au unaweza ukaruhusu ndani yako akae shetani kwa maana ya ufalme wa shetani. Sasa unisikilize. Anaposema ufalme wa Mungu umekaribia, unakaaje ndani yako? Unakaa ndani yako kwa sababu wewe umeumbwa uje hapa duniani kama makao, kama kambi. Aidha Mungu akae ndani na ufalme wake. Tunaposema ufalme, jamani, hatuzungumzii fimbo, hatuzungumzii kiti, tunazungumzia pamoja na hivyo vyote, lakini tunazungumzia utawala. Amina.
Amen.
The kingdom of God, utawala wa Mungu. Tunazungumzia utawala. Kwa maana nini? Ndani ya utawala, nyinyi mnajua, ndani ya utawala kuna sheria za utawala, kuna mipaka ya utawala, kuna alama za utawala, kwa maana ya bendera ya huo utawala, kwamba ukiona tu leo, hata kama uko Kenya, uko wapi, ukiona mahali kuna shughuli na unaona bendera ya taifa lako, unajua hapa ni Kenya, lakini shughuli iliyoko hapa inawakilisha utawala wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya utawala, utaona tutaendelea kuona tunazungumzia juu ya kitu kikubwa sana ambacho kikikaa ndani yako, ndani ya huo utawala kuna kila kitu, kuna kila kitu. Tukizungumzia leo utawala wa Tanzania, wewe ukiona umeme umekatika unasema serikali, kwani unajua hao ndio wanaotawala. Ukiona barabara mbovu unasema. Sasa tunazungumzia utawala wa ufalme wa Mungu, sio tu unaenda kukaa Dar es Salaam, ha? Unakuja juu yako, unakuja ndani yako. Hebu jipigie makofi wewe. Unafikiria watu wanavyokuona tu unainua mkono hivi, wanafikiria umepokea kitu kidogo. Umepokea ufalme wa Mungu. Jipigie makofi tena yenye uhakika. Haleluya.